Basi
Hallelujah.
Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
Hata kanisani umeme ukizimika tu, unajua umeme umezimika jamani, muda wenyewe kwanza bado.
Haujanunua mafuta.
Ah, jenereta ipo pale. Nikasema kama umeme utazimika basi mtaniambia niupigie simu pale ili jenereta lije hapo.
Simama upige picha. Simama Ndula.
Hajafungulia mle, hajasikia yule. Wafungulie mziki watoke wananesa huo.
Makeke. Twende eh.
Eh, tunatoka na tunatoka. Eh, tunatoka. Poa poa poa.
Wenye fitina na fitina zao.
Maneno yote kure, umpendeza
Wenye fitina na fitina zao. Manyenyodo na nyodo zao.
Ni huyu sasa, je, mtoto hajaandaliwa.
Wanaenda kanisani gari zile, muende mkakwee gari zile.
Nenda kwa vijana.
Sisi tumelewa.
Kamenyunga! Kamenyunga yo! Nganga! Mama! Chakula chake baba baba.
Wanampenda Furaha wote mikono juu. Wanampenda Godi wote mikono juu.
Mabibi tonge Godfrey mshike mkono,
Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Tobiti. Tobia alimwambia Sara, tumwombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, Ee Mungu wa baba zetu, umehimidiwa na jina lako takatifu tukufu limehimidiwa milele. Mbingu nazo zikuhimidi pamoja na viumbe vyako vyote. Ndiwe uliyemuumba Adamu ukampa mkewe Hawa ili awe msaidizi na tegemeo, na kwao umetoka uzao wote wa wanadamu. Nao wakasema, si vema kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe, hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Neno la Bwana.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi.
Katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 6 mpaka ya 9. Yesu alisema, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu Mungu alikuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Neno la Bwana. Tumaini letu. Wapendwa katika Kristo aliye tumaini letu, wapendwa ndugu na jamaa wa hawa wanaharusi watarajiwa, leo kama lilivyo jina la bibi harusi mtarajiwa Furaha, ni kweli siku ya furaha. Anayefurahi kupita wote ni huyu anayeitwa Furaha. Kwa nini nasema hivyo? Huyu Furaha leo atapokea sakramenti nne. Ni sakramenti ya ubatizo. Ataingia rasmi au ataitwa Mkristo Mkatoliki kwa sakramenti ya ubatizo. Na baada ya kupokea sakramenti ya ubatizo, Furaha atapokea sakramenti ya kipaimara. Furaha pamoja na Godfrey sasa watapokea sakramenti ya ndoa takatifu. Baada ya kufunga ndoa, Furaha na mwenzake Godfrey watapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Furaha kwa mara ya kwanza. Ingekuwa wakati ukisema komunia ya kwanza. Kwa hiyo Furaha anapokea sakramenti nne. Na leo kunifanya mimi niadhimishe ndani ya kanisa hili sakramenti tano. Sakramenti ya kwanza ni sakramenti ya kitubio ambayo Godfrey ameipokea. Na katika kanisa kuna sakramenti saba. Leo iliyompata Sara mke wa Tobiti, mke wa Tobia. Hasara gani ilimpata Sara mke wa Tobia? Sara alikuwa vijana walimgombania wamuoe Sara, na Sara aliwakubalia, lakini kwa sharti kwamba lazima wafunge ndoa, kwamba baada ya kufunga ndoa wanapokwenda nyumbani amekufa. Alitokea kijana wa kwanza, wa pili, hivyo hivyo mpaka wale vijana saba mume wa ndoa.
Sasa na sasa, Bwana, simtwai huyu kweli, simtwai huyu ndugu yangu, anamwita ndugu yangu. Sasa anapeleka ombi uamuru, akamaliza sala na Sara akasema pamoja naye amina, kwamba uliyesema mume wangu. Basi pale Sara na asubuhi watu wamekuja na jeneza, wa kwanza kutoka Tobia. Nini? Sasa Tobia alipona. Tobia akabidi ya sasa siri ya Tobia kubaki na Sara ni nini? Siri ni moja, waliokufa kabla ya kuiona siku ya pili yake. Siri yake ni hii: kusali, ni kusali. Kama Godfrey umemchukua Furaha kwa ajili ya tamaa, au ukimwangalia Furaha ni cheupe dawa, alafu ukimwangalia amejaza jaza, unamchukua Furaha kwa sababu ya hali maumbile yake au nini? Ninaogopa wale vijana walikufa mapema kwa mkono wa padre. Sakramenti ya ndoa ni Mungu aliyewaunganisha. Ndio maana katika Injili Yesu alisema, anarudia, aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Kuungana na Furaha toka leo mpaka mwisho wa maisha yako wewe au maisha yake Furaha. Ndiyo sakramenti ya ndoa inavyosema, aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyetenganishe. Na bado unazo dakika, na kuna wakati nitakuuliza, wataka kumpokea Furaha katika maisha yako, kwa katika furaha na katika uchungu maisha yako yote? Hapo ndio mtihani wa mwisho. Saa hizi bado uko katika kwa Godfrey ana sura ya tabasamu muda wote, ndio habari ikakunogea. Sasa siku atakuja kubomoka mdomo, eti Samuel haitakuwepo. Sasa ndio usema mimi nilitaka huyu kwa sababu huyo uende sawa. Sasa amebomoka mdomo, hana meno, mume gani huyu? Hapana. Ndio yako leo, hivyo ulivyomtaka umtake jumla. Wapendwa, habari ya kuoana kwa tamaa hii imepitwa na wakati, na wengine wanataka kufunga ndoa kwa sababu ya vikoba, ya mpeano. Sasa mimi ni mtoatoa, mimi watanirudisha lini? Sasa nani mwenzangu, tufunge ndoa kusudi sisi tunahisi na sisi tupewe, si mpeano. Mpeano huo ukimalizika ndio hapo zinapoanza sasa ngumi, keke, kulewa, kupata ibada ya ndoa takatifu. Kabla ya ibada ya ndoa takatifu, tumkaribishe kwanza Furaha aweze kupokea sakramenti ya ubatizo na kipaimara. Afike mbele akiwa na msimamizi wake. Ni mkatekumeni na amepitia hatua zote za ukatekumeni. Kwa hiyo hapa tutaanza na tutaendelea na ibada hii tukianzia na mpaka mafuta ya wakatekumeni.
Kukinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunakutia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala daima na milele. Wa ndoa, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yake siku kwa siku. Basi tumeni, ninakuuliza Furaha pamoja na wote walioko ndani ya kanisa, mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote? Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mwasadiki kwa Yesu? Furaha na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Twende tena pale. Tambaa. Furaha, umekuwa sasa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chako, nawe ukisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zako ukaifikishe. Furaha, pokea mwanga wa Kristo. Mwanga huo upate kukulinda, uangaziwe na Kristo, utembee daima kama mtoto wa nuru, udumu katika imani, uweze kumlaki Bwana yeye pamoja na watakatifu wote huko mbinguni daima na milele. Penda kuwaomba upya watumishi wako. Ulipenda kumuumba mtumishi wako huyu katika maji na Roho Mtakatifu kwa ubatizo aliopokea hivi punde, ukampa maondoleo ya dhambi. Umiminie sasa roho yako yenye vipaji saba, mfariji wa mbinguni. Amina. Roho ya hekima na ya akili. Amina. Roho ya shauri na ya nguvu.
Amina.
Roho ya elimu na ya ibada. Umjaze roho ya uchaji wako, umtie alama. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye uliyemzaa upya mtumishi wako huyu kwa maji na Roho Mtakatifu, ukamwokoa katika dhambi. Basi e Bwana, umtie Roho Mtakatifu mfariji, umpe roho wa hekima na akili, roho wa shauri na kupokea kipaimara. Inafuata sakramenti ya ndoa takatifu. Mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji na Furaha, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Bado haijasikika. Hey, mbona mimi nagumianya? Godfrey na Furaha, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Sasa je, muko tayari katika maisha yenu yote?
Tuko tayari.
Je, Wapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Agano ya ndoa takatifu. Peaneni mikono ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Maana mugeukiane, mupeane mikono, mutazamane, Godfrey, wataka kumpokea Furaha awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Nataka.
Furaha, wataka kumpokea Godfrey awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Nataka.
Ende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Pokea pete hii
Kwa sauti, iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na Mwana
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Fanya ishara ya msalaba hapo. Godfrey, pokea pete hii
Godfrey, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
iwe ishara ya mapendo yangu Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana Na Roho Mtakatifu.
Mkumbatie vile. Wako ubariki msalaba huu. Msalaba huo uwe alama ya wokovu kwa wanadamu, uimarishe imani yao, uwabidishe kutenda mema, uokoe roho zao, wafariji, uwalinde na kuwakinga na silaha kali za adui, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Msalaba huu shetani asipate nafasi kamwe katika ndoa yenu. Lolote lile, pigeni magoti mbele ya msalaba huu. Mungu alinde muweze kuishi maisha ya milele mpaka muzeeke.
E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Wasaidie wanandoa hawa wawe na umoja katika roho na mambo yote. E Bwana, wasaidie wanandoa hawa wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, waongoze wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo. E Bwana, wape hamu ya kusali pamoja na kuombeana kwa Mungu katika familia yao, katika jumuiya na kanisani. E Bwana, waongoze kuwalea watoto wao na wajukuu wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo. E Bwana, ufanye nyumba yao iwe kanisa ndogo na familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana. E Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango. Tunaendelea na misa takatifu kipindi cha matoleo.
Ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Zetu ameongezeka hapa na pada amefika hapa toka mnacho kuja kutolea hapa, ametoa sakramenti 5. Kwa hiyo ndio wakati wa kumshika mkono ndugu, majirani, marafiki kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kupatia vijana wetu hao hapa. Ametoa hapa jumla sakramenti 5. Kwa hiyo karibuni Wakristo wote, wasio Wakristo, ndugu, majirani, marafiki, kumshika mkono apate maji ya kunywa Nanganga anakotokea. Karibuni.
Wanapendeza, wapendezi. Wanapendeza, wanapendeza. Basi mambo haya ndio ya huko ukumbini huko. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana tuendelee kuwaombea hawa vijana wetu waliofunga ndoa. Kwa vijana wenzao wanataka kusema kwamba inawezekana kufunga ndoa hata wakiwa vijana, si lazima kusubiri uzee. Kwa hiyo tuombee hawa vijana, wameonyesha kwamba inawezekana kuipokea sakramenti takatifu ya ndoa wakiwa vijana. Mpaka saa hizi sijui kilichomfanya Godfrey kuja kuniomba ni bariki ndoa yao siku hii ya leo. Sijui kilichomfanya Godfrey. Basi ni yeye mwenyewe na mke wake anajua, na Mungu anajua. Nilipoombwa hivyo siku sita kuja, ingawa nilikuwa na ratiba kali sana. Juzi nimetoka Mbeya, nimefika jana usiku Masasi, leo nimeamkia Nanganga na kuja hapa. Lakini hayo basi ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu niliombwa nikajua nimejazwa, ndio maana nimekuja. Na hawa na kwa wale wasionitambua, mimi naitwa Padre Fabian Ng'ombo, paroko wa Nanganga, mzaliwa wa parokia ya Mkowe, kijiji kigango cha Mtimbo, Mtimbo Ruangwa, ni Mwera piwa kwa mama na baba. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tulioshiriki meza yako tunawaombea wana harusi waliounganishwa kwa sakramenti ya ndoa, waambatane daima nawe na kulitangaza jina Bwana awe nanyi.
Imbeni basi. Imbeni. Aimbishe mmoja.
Wasema naogopa mchumani kidogo. Ah, we.
Anaruhusiwa kuja kutunza ukumbini.
Yaani hapa tunatimiza wajibu sababu kwa hizi nafasi ipo pale.
Mimi nimekutafuta sijakuona.
Asante.
Hapa kinatakiwa nini saa hizi? Ngwapa tayari.
Sasa kwa zawadi. Anaanza mama.
Sawa sawa.
Sasa unajua
Huyo ni baba yako sikia.
Huyo ni baba yako.
Huyo shangazi yako sikia. Huyo shangazi yako sikia.
Shangazi yako wewe. Iko kidogo ulicho nacho kipokee. Shangazi yako wewe.
Mjomba. Mjomba yako sikia.
Huyo mjomba yako, huyo mjomba yako,
Huyo mjomba yako sikia. Huyo mjomba yako sikia.
Nacho kipokee. Dada yangu wewe nisamehe. Iko kidogo yake. Huyo shangazi yake, shangazi yake, shangazi yake. Tena wa damu damu, wa damu damu, wa damu damu.
Twende, huyo ni bibi yake sikia.
Huyo ni bibi yako.
Bibi yake sikia.
Huyo ni bibi yako. Huyo ni bibi yako, ni bibi yako, ni bibi yako. Tena wa damu damu, wa damu damu, wa damu damu.
Huyo ni bibi yake sikia.
Sikia. Huyo ni mama yako. Huyo ni mama yake.
Bibi yake.
Huyo ni mama yake, ni mama yake, ni mama yake. Tena wa damu damu, wa damu damu, wa damu damu.
Anakuja nani wewe?
Tena wa damu damu, wa damu damu, wa damu damu.
Huyo mdogo wako sikia.
Huyo mdogo wako.
Huyo mdogo wako sikia.
Huyo mdogo wako. Mdogo wako,
Wadogo zako, wadogo zako. Tena wadamu damu, wadamu damu, wadamu damu. Hao wadogo zako sikia.
Ulicho nacho nisopee.
Mdogo wangu wewe nisamehe.
Ulicho nacho nisamehe.
Mdogo wangu wewe
Mdogo wangu wewe nisamehe. Kidogo nilicho nacho kipokee.
Shangazi yangu wewe nisamehe.
Mama Furaha
Kidogo nilicho nacho kipokee. Shangazi yake nisamehe. Hicho kidogo nilicho nacho kipokee. Mama yako
Wewe nisamehe.
Shika kwanza.
Fanya.
Nisamehe.
Hicho kidogo nilicho nacho kipokee. Wewe mwanangu wewe unisamehe. Hiki kidogo
Nacho ajejeku. Na wewe bwana wangu nisamehe, sina kitu.
Msimamizi msisahau. Msimamizi wewe.
Msimamizi wa nini?
Mengineyo dada.
Msimamizi mwanangu kidogo nilicho nacho nisamehe.
Asanteni jamani, mimi nimechukua kwenye kitabu.
Unamuona
Mama, mama huyo mama, mama huyo mama.
kapendeza eh.
Mama, mama huyo mama.
Kama yule we.
Ngwa tushoshe.
Mimi nimetunza bado huko. Oya, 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 tokeni kwanza, nitakutunza mara moja. Tokeni kwanza, nitakutunza. Hicho kidogo nilicho nacho napokea.
Tayari.
Tufurahi wote. Msifu Bwana leo, shangwe leo. Kude, kude.
Kabisa walete mabibi na mabwana, twende. Wanatuambia ile siku yao, twende harusi yao Mr. Godi
Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni
twende twende.
Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu kwetu ni kitu.
Wanangu wa Family.
Ng'ari ng'ari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Safi sana. Twende.
Pongezi, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Switi, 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 haikuwa rahisi tufike. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wenda mwandani wangu, rafiki yangu.
Wababa bibi harusi wale, watoto wale, watoto wale waliovaa nguo nyeupe wale. Wababa bibi harusi wale.
Ndio siku yetu muhimu ya harusi, haikuwa rahisi tufike leo hii.
Wale watoto waliowakilisha bibi harusi na baba harusi, tunaenda nao namna hiyo. Kuita Suma au baba mchungaji.
Maendeleo, sisi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto yakanukie.
Wapeleke pundamilia wote, lakini usipeleke ng'ombe. Baba harusi na bibi harusi anakwambia
Walikuwepo, walitamani nao watafunga harusi.
leo na kesho, harusi yetu leo na kesho, akubali leo kabisa. Mtu wetu wa faida, yaani familia na familia hii wanakuja kutukatia utepe kwa siku ya leo. DJ, naomba uniletee nyimbo katikati ya kutukatia utepe chap chapu. Mtu Godi alimpendekeza huyu, walisema amepotea wapi, lakini Godi chaguo lake ndio huyu mama. Leo tuko naye, tunaishi naye. DJ twende, wapendelea wao. Kabidhi mkasi, kabidhi mkasi, wakabidhi mkasi.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kuaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvuta moyo.
DJ, tukamatie chapchapo basi. DJ, twende basi. Sogea, sogea. Yaani moja,
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu.
tatu, Wababa piga kelele.
Uwepo wenu kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu. Tabasamu suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Tulinda nao